Tukumbuke kwamba tuna madeni matatu ambayo bado wanayanga mnatudai. La kwanza ni uzinduzi wa duka jipya la kisasa ambalo litakuwepo papa hapa klabuni kwetu, ambalo tunatarajia hivi karibuni insha Allah biidhnillahi karim tutalizinduamo, na sisi tukiwapo katika kutengeneza ule muktadha halisi wa kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwamba kila kilicho chetu kinaanzia kwetu kwa himaya yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua duka lake kwenye makao makuu yake. Ninukuu vizuri, klabu ya kwanza kuzindua duka lake la vifaa vya michezo kwenye makao makuu yake ya klabu, ni klabu ya kwanza. Pia vile vile tuna deni ambalo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wamezidi kutuzogoma. Jamani, kipindi hichi hamasa ilikuwa kubwa na tulitamani sana jezi original brand chapa GSM mpya ingie sokoni kabla wiki ya wananchi, lakini insha Allah hivi karibuni nayo pia tutakuja kuizindua na itaingia sokoni, na watu wajiandae, wajichange kuhakikisha mapokezi ya jezi hiyo yanakuwa ni yenye kufana, na hatutaifanya kimya kimya, tutaifanya uzinduzi huu kwa kishindo, ili mwana Yanga yote popote ulipo, uwe Songea, Njombe, Mbeya, Mwanza, siku tutakapozindua Dar es Salaam tutakwambia nenda sehemu fulani utakutana na jezi. Ndio maana tunataka logistics ziwe zimewekwa vizuri. Lakini pia vile vile tunalo deni la tatu ambalo ni kubwa kuliko hili. La kubwa kuliko hili ni la tulilisema kwa mwaka huu tutaifanya tofauti kidogo. Kubwa kuliko ya mwaka jana tulifanya ili kutengeneza himaya ya kumsaidia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, kuweza kutena kamati ya utendaji kuweza kuisupport timu ipate kusajili wachezaji wazuri. Lakini mwaka huu inakuwa ni tofauti kidogo. Tutaianza safari ya ujenzi wa uwanja wetu uliopo Kigamboni. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwa namna ya kipekee tunakwenda kufanya kubwa kuliko ya ushindi, kubwa kuliko ya kishindo, kubwa kuliko ya kihistoria, ya kwenda kujenga uwanja mwingine wa milki yetu ambao sisi wenyewe wananchi ndio tutauwezesha.
Rasmi klabu ya Yanga imewashukuru wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo waliojitokeza kwa wingi katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo Yanga ilicheza dhidi ya Aigle Noir tai mweusi kutoka Burundi, ambapo Yanga ilipata ushindi wa bao 2-0, lakini ikaenda mbali Yanga kwa hatua hiyo, lakini imesema ina madeni matatu ya kuwalipa wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo ambayo wanaishabikia klabu hiyo kwamba wana madeni matatu ya kulipwa kupitia klabu ya Young Africans, ambayo kupitia mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema licha ya kufanya vizuri katika kilele cha wiki ya Mwananchi, wana madeni matatu ya kuwalipa mashabiki wao. Nugaz amesema deni la kwanza ni uzinduzi wa duka la klabu hiyo ambalo ujenzi wake unaendelea kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga, ambapo ni mitaa ya Twigani na Jangwani, ambapo Yanga amesema watafanya uzinduzi wa duka la vifaa vya michezo hivi karibuni na watakuwa klabu ya kwanza nchini Tanzania kuzindua duka lao makao makuu ya klabu hiyo kwa maana ya mitaa ya Twigani na Jangwani. Yanga imesema ina deni la pili katika suala la jezi ambalo limekuwa likipigwa kelele na wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, huku shauku ya kuiona uzi mpya wa msimu wa 2020 2021. Lakini pia wana deni la kuingiza mzigo mpya wa jezi zitakapofika, watakuwa wakiwapelekea wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo, huku wanachama wakiwa wanapata faida nyingi kutokana na kupata kujua mapato na matumizi. Lakini imeahidi mashabiki wake kuwa ipo kwenye mpango wa ujenzi wa uwanja wa mazoezi wa klabu hiyo, ambapo itakuwa kwenye maskani ya Kigamboni, pamoja na uzinduzi wa duka jipya, ambapo tayari klabu ya Yanga imesema ipo kwenye hatua ya mwisho ya kumalizika kwa duka hilo. Lakini Jumapili Yanga kumbukwe kwamba ilifanikiwa kuhitimisha wiki ya Mwananchi, ambapo ilitambulisha wachezaji wake wa kitaifa na wale wa kimataifa, ambapo walicheza pia katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri zaidi kwenye upande wa klabu ya Yanga, ambapo walipata ushindi wa kwanza kwenye mchezo ambao unaashiria kuanza kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Lakini pia klabu ya Yanga imesema kuhusu jezi na uzinduzi utafanyika hivi karibuni na watautangaza uzinduzi huo, na Yanga itakuwa timu ya kwanza kuzindua duka jipya la jezi kwenye makao makuu Ya klabu yake, kwa maana ya klabu hiyo ina maskani yake mitaa ya Twigani na Jangwani. Usisahau pia kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV. Kama bado hujasubscribe fanya kufanya hivyo, lakini pia utufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa sasa klabu ya Yanga ipo kwenye maandalizi ya kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, huku wakiwa wamefanyia mabadiliko makubwa kikosi chake ambacho wamekiongezea nguvu na kuwa na ubora upya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke klabu ya Yanga zaidi ya misimu mitatu haikufanikiwa kutoa taji la ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ikumbuke Simba ndio walikuwa mabingwa mara tatu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga ilikutwa na ghadhabu mbalimbali ikiwemo ukata, jambo ambalo lilisababisha klabu hiyo kutokuwa na mafanikio makubwa ya kiuchezaji pamoja na kiuongozi, ambapo klabu ya Yanga ilikuwa na msukosuko kwenye swala la kiuongozi, ambapo kwa sasa tayari chini ya Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti mpya wa klabu ya Yanga, tayari Yanga imekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia kwenye swala la kiuchumi klabu ya Yanga imefanya vizuri zaidi kupitia mwekezaji wa klabu hiyo GSM ambaye amekuja kuiletea mabadiliko makubwa klabu ya Yanga, achana na ile mabadiliko ambaye inafanyika na La Liga na Sevilla ambao bado haujakamilika, lakini klabu ya Yanga inaona nyota nyekundu kuelekea mafanikio hayo. Lakini kwa sasa klabu ya Yanga rasmi imesema itazindua rasmi duka lao jipya la vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, mipira pamoja na stocking ambazo zitakuwepo kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam kwenye mitaa ya Twigani na Jangwani, ambapo ndio maskani ya klabu hiyo ambapo inakaa na pia ni maskani ya timu hiyo ambayo inaanza ligi kuu soka Tanzania bara ikianza nyumbani, uwanja wake wa nyumbani ikiwa ni uwanja wa Taifa ambapo kwa sasa unafahamika kama kwa Mkapa, ambayo ni uwanja Jumapili tu waliutumia na kufanya vizuri dhidi ya Tai Mweusi kutoka nchini Burundi. Lakini klabu ya Yanga kwa sasa tunategemea kuwa na mabadiliko makubwa licha ya kukumbwa na ghadhabu mbalimbali. Kumbuke kwamba Yanga tayari imeshamdondosha kocha mkuu wa kuja kuinoa kikosi hicho ambacho kitaanza ngarambe ngarambe na mshamsha ligi kuu soka ya Tanzania, kutokana na furaha ambayo wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo wanapata kutokana na kuona mwanga mpya kwenye klabu yao ambayo haikufanya vizuri zaidi ya misimu kadhaa, ambayo kwa sasa klabu ya Yanga itaanza ligi kuu soka Tanzania bara na baadaye kukutana na mchezo ya kombe la Mapinduzi ambayo inafanyika visiwani Zanzibar, na baadaye Yanga pia itashiriki kombe la shirikisho nchini Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo haikufanya vizuri pia kwenye misimu kadhaa ambayo ilikuwepo ikishiriki. Kumbuka mara ya mwisho klabu ya Yanga kwenda kushiriki michuano ya kimataifa ilikwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika baada ya nchi ya Tanzania kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, ambapo Simba ama mpinzani wa Yanga mtani wa jadi Simba alikwenda kuiwakilisha vyema timu ya Tanzania, taifa la Tanzania kwa maana ya shirikisho la soka, ambayo shirikisho la soka CAF barani Afrika iliipa fursa nchi ya Tanzania kuongeza idadi ya timu kwenda kushiriki michuano ya kimataifa na baadaye kutoka timu mbili kufikia timu nne kushiriki michuano ya kimataifa, ambapo klabu ya Yanga ilifaidika kwenda kucheza kimataifa japo haikufika mbali kimataifa, lakini ndio ilikuwa mara ya mwisho ya wao kukanyaga eneo lile. Lakini kwenye msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara uliomalizika pamoja na kombe la shirikisho nchini Tanzania, kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga hakunufaika na chochote baada ya kufanya vibaya kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke Yanga alishika nafasi ya pili nyuma ya kinara Simba ambaye ni bingwa mtetezi kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara, na baadaye Yanga ilitupa karata yake kwenye shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Bila mafanikio makubwa ilitoka kwenye hatua ya nusu fainali ikiwa imeambulia kipigo cha jumla ya bao 4 kwa mpinzani wake Simba, ambaye Simba alikwenda kutoa ndoo ama taji la Azam Sports Federation Cup ambaye ilikuwa ni tiketi pekee ya klabu ya Yanga kwenda kushiriki kimataifa. Lakini kupitia Afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga amehakikishia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba klabu ya Yanga msimu unayokuja itafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kwamba watatoa makombe yote watakayoyashiriki ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la Mapinduzi na lile kombe la FA nchini Tanzania, ambayo klabu ya Yanga inakuwa ina matarajio makubwa kwenda kuweka CV yake vema. Ikumbuke wanatamba kwa jina la mabingwa wa kihistoria, kwa hiyo wanataka kuweka historia yao iende vizuri zaidi kwenye ngarambe ya soka ama kwenye ramani ya soka nchini Tanzania, lakini kwenda kimataifa baadaye, ambapo klabu ya Yanga ina ndoto kubwa kwenda kucheza mashindano ya kimataifa katika msimu ambayo unaanza hivi karibuni baada ya msimu huu kutokushiriki, kwa maana wamesema Yanga wanajipanga vizuri ili watakapokwenda kushiriki kwenye mashindano mengine ya kimataifa ambayo ni makubwa zaidi kwenye klabu hiyo, wasiende kuwa wasindikizaji ama wasiende kutiatia huruma. Nikukumbushe tu kufanya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ni Voice Kitaa TV, lakini pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Voice Kitaa TV.